Tutaangalia ama tutajifunza tukitumia Second Chronicles chapter 20, na kuna mtumishi wa Bwana mahali pale ambaye tutaingia katika neno tujifunze na yeye mambo ambayo alifanya. Juzi tukisoma kuhusu who is God, tulisema ya kwamba unaweza jifunza kuhusu Mungu na watu ama na historia ama venye alirelate na watu wengine wa kitambo. Bwana yetu asifiwe. Na leo ningepatia hii ujumbe, will you not execute judgment? It's a question. Will you not execute judgment? So kitabu cha Second Chronicles chapter 20, tunafungua na mtumishi mmoja ambaye alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa anaitwa Jehoshaphat. So leo tutafanya some exposition in this chapter, tuone jinsi inavyotusaidia na wakati huu na jinsi tunaweza ona Mungu akitutetea katika hii maandiko. So Second Chronicles chapter 20 tutaangalia from verse 1 all the way to verse 22. Lakini kwa sababu ya wakati tutaienda na nafasi, utafuata na Biblia yako nami nitakuelekeza kuhusu hii mlango. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Jehoshaphat. Na kabla tuende sana, ni vizuri kuelewa huyu Jehoshaphat alikuwa ni nani. So that will be the first assignment ambayo tutafanya mchana wa leo, kuelewa huyu Jehoshaphat alikuwa ni nani hasa. Na kwa utangulizi, Jehoshaphat alikuwa ni mfalme wa Yuda, na Juda ilikuwa ni part of the Israelites, na alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa amesucceed kutoka kwa baba yake ambaye alikuwa anaitwa Asa. Baada ya baba yake Asa kukufa, Jehoshaphat ndiye alichukua uongozi na akatawala kwa niaba ya baba yake. Bwana yetu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba unlike his father ambaye alitawala na akaondoka katika njia za Mungu, Jehoshaphat alitembea katika njia za baba yake kama venye baba yake alikuwa ameanza. So baba yake alikuwa ameanza vizuri kwa kutembea na Mungu, lakini alipokuwa anaendelea katika kuhudumia ama kuongoza nchi, akaacha kumtegemea Mungu na akaacha kutembea akimtazamia Mungu. Lakini Jehoshaphat, Biblia inasema ya kwamba katika chapter 17 verse 3, na utaniwekea kwa haraka, chapter 17 verse 3, Second Chronicles chapter 17 verse 3, ya kwamba yeye alitembea na njia za Mungu na alimtafuta Mungu na bali na hakutafuta Baal kama miungu yake. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye alimtafuta Mungu. Baba yake alimalizia kwa kumtafuta miungu mingine. 17. Baba yake alimalizia kwa kutafuta miungu mingine, lakini Jehoshaphat alitembea kwa njia ya kumtafuta Mungu. The Lord was with Jehoshaphat because he walked in the higher ways of his father David. He did not seek the Baal. Verse maybe 4 inasema ya kwamba he sought the God of heaven and walked in the commandments of God. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Na jambo jingine la huyu Jehoshaphat ni ya kwamba verse 5 inasema ya kwamba and God had established his kingdom. Mungu alikuwa ame-establish utawala wake. Kwa nini? Maana huyu Jehoshaphat, Biblia inasema ya kwamba he broke down the higher places and the Asherim out of Judah. Aliondoa miungu na maeneo aliyoinuka ya kuabudu miungu mingine katika Juda. Na kwa hivyo Mungu alikuwa amemfanya akuwe thabiti, yaani utawala wake alikuwa ameufanya ukuwe thabiti. Praise the name of the Lord. Lakini katika mlango wa 18 na 19 tunaona huyu Jehoshaphat karibu atoke katika njia za Mungu, maana alienda kushirikiana na mfalme Ahab ambaye alikuwa hampendezi Mungu. Biblia inasema ya kwamba he was a wicked king. Praise the name of the Lord. Na akamkasirisha Mungu.
Lakini kuna kitu kimoja cha dhamana sana na utaiona katika huo mlango wa 19. Kabla karibu Mungu amuue Jehoshaphat, lakini akamwambia ya kwamba ni kwa sababu ulifanya kitu kizuri, uliondoa miungu ya Baali, uliondoa Asheroth katika Juda, ndiyo maana nimekuspare. Otherwise, kwa kwenda kushikana na mfalme Ahab ningekuua wewe. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu moja tunaweza summarize tuone kuhusu huyu Jehoshaphat. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamtafuta Mungu. Na kwa hiyo tunaona ya kwamba Jehoshaphat hata wakati alikuwa ako on the wrong, hata wakati alikuwa amemess, tunaona Mungu akimtetea na akimuokoa na akimupreserve. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wapendwa, nimekuja kurealize ya kwamba when you are genuine to God, unaweza jipata umeingia katika mess, lakini Mungu hata katika hiyo mess anaweza kakuokoa kwa sababu uko na uhusiano na Mungu. Praise the name of the Lord. Unaweza jipata ya kwamba ulikuwa confused na watu na ukajipata umejiingia katika mahali ambapo kuna shida. Maybe umejipata ya kwamba umeingia mahali ambapo haukufaa kuingia, lakini ulikuwa confused, ukajipata umeingia kwa mambo ambayo haukufaa kuingia. Na kwa kweli judgment inasema ya kwamba upigwe, lakini kwa sababu ya uhusiano wako na Mungu, Mungu aseme amekuangalia na amekubibisha ya kwamba ulienda kusupport, uliingia hapo, aseme ya kwamba kuna mazuri ambayo ulifanya, na aseme ya kwamba hautapigwa. Bwana yetu asifiwe. Nasema ya kwamba verse 19, chapter 19 verse 3. Nevertheless some good. Wacha tuanze verse 2 ili tupate venye aliambiwa. But Jehu the son of Hananiah the seer went out to meet him and said to him, to King Jehoshaphat, should you help the wicked and love those who hate the Lord? Because of this wrath has gone out against you from the Lord. Verse 3. Nevertheless, some good is found in you, for you destroy the Asherah out of the land and have set your heart to seek God. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Nafurahia hili jambo sana, vizuri sana asubuhi ya mchana wa leo, ya kwamba unaweza kuwa judgment imeshatolewa, lakini uzuri moja usimame, usemekane kwa sababu ya huo uzuri, hiyo judgment ilikuwa imetolewa, hautaadhibiwa kwa sababu ya huo uzuri ambao ulikuwa umefanya. Bwana yetu asifiwe. Wapendwa, usidharau uzuri ambao utaweza kuwa umeufanya ukiwa umeongozwa na Mungu. Kuna siku unaweza ukuta kule mbele. Praise the name of the Lord. Wewe unaweza sahau, lakini kuna siku unaweza kuwa ya kwamba judgment imeshatolewa, unafaa kuadhibiwa, lakini ikumbukwe kuna uzuri uliofanya kule nyuma, iupate kule mbele. Praise the name of the Lord. Can you imagine Mungu, nabii wa Mungu anamwambia kwamba wewe unaenda kusupport wenye dhambi. Wewe sasa hasira za Mungu ziko kinyume na wewe. Lakini kwa sababu ya uzuri ambao ulioufanya wewe, Mungu amekurehemu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa huyu ndiye Jehoshaphat ambaye tunampata katika mlango wa 20 ambao ningetaka tuangalie siku ya leo. Tunaona ya kwamba Jehoshaphat alikuwa ni mtu ambaye a judgment imetolewa apigwe, lakini kwa sababu ya uzuri ambao alikuwa amefanya, Mungu amesema ya kwamba asiadhibiwe kwa sababu ya mambo alikuwa amefanya. Praise the name of the Lord.
Amen.
So alikuwa ni mtu ambaye usimpige. Hata ukiona kama Mungu ameenda kinyume chake, usidhani ya kwamba utafurahia atushikane na Mungu mumupige, maana kuna kitu fulani ambayo kinaweza fanya judgment ikue withheld from him. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunaona ni Mungu ambaye hasahau, ni Mungu ambaye hata kama ameinuka ako na ghadhabu, yeye pia ni Mungu wa rehema, ni Mungu ambaye amejawa na wingi wa rehema. Na leo ninaomba rehema za Bwana ziwe juu yako.
Hata kama kunaweza kuwa na judgment imetolewa, ninaomba rehema za Bwana zikumbuke jambo moja tu ambalo ulifanya, uhurumiwe na Bwana. Praise the name of the Lord. Sasa katika mlango wa 20 tunaona ya kwamba baada ya wakati fulani kukainuka watu watatu ama majeshi matatu. Biblia inasema ya kwamba kukainuka a multitude of the army ambayo ilikuwa combined na watu ambao wanaitwa Moabites, watu ambao wanaitwa Ammonites na watu ambao wanaitwa the men of Seir. Wakainuka, wakaungana, wakamobilize one another, wakasema ya kwamba tunaenda kumwattack Jehoshaphat. Praise the name of the Lord. Na nikiangalia huko mwisho, sikuwa nimeiona Jehoshaphat akiwa ameakuwa attacked. Maana Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa ufalme wake ulikuwa established, hata maadui wake walikuwa wanampelekea tributes, walikuwa wanampelekea the gifts. Philistine, ukiangalia katika I think chapter 17 au chapter 18 utapata ya kwamba even Philistine walikuwa wanampelekea gifts, maana Bwana alikuwa amethibitisha ufalme wake. Sasa kukakuwa na watu, the Moabite, the Ammonite and the men of Seir, wakaona ya kwamba waende wakapigane na Jehoshaphat. Bwana asifiwe. Wakamobilize one another, wakaitana tu mikutano, wakakaa chini, wakasema ya kwamba na wakaamua tunaenda kupigana na Jehoshaphat. Ni kama hawakuelewa ni nani huyo wanaenda kupigana na yeye. Ni kama hawakuelewa mwenye wanaenda kupigana na yeye ni mtu ambaye Mungu mwenyewe anatoa, judgment inatolewa, lakini anaangalia uzuri wa huyu mtu, anasema aachanwe na yeye. Bwana yetu asifiwe. Wapendwa, saa zingine sio ya kwamba hatufai kupigwa, lakini ni Mungu anatuhurumia, tunaacha kupigwa. Praise the name of the Lord. Sasa wacha tu understand, tumeelewa huyu Jehoshaphat ni nani, tumeelewa alikuwa ametembea na Mungu namna gani. Si wacha tuangalie hawa watu watatu ambao wameamua kwenda kupigana na yeye, na wao ni akina nani? Praise the name of the Lord. The Moabites na Ammonites walikuwa ni uzao wa Lotu. Tunamjua Lotu. Lotu alikuwa ni mtoto wa ndugu ya Abraham. Kwa hivyo walikuwa ni watu ambao wako damu moja. Yani they were one people. Now the men of Seir walikuwa ni uzao wa Esau. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hawa watu walikuwa ni watu kitu kimoja. Jambo lingine la kushangaza, wakati Israeli walikuwa wanatoka Egypt, katika Deuteronomy chapter 2 verse 19 na Deuteronomy chapter 2 verse 9 ama na 4 na 5 hapo, tunaona ya kwamba wakati walikuwa wanatoka katika Egypt wakienda kushika mji wa Canaan, Mungu mwenyewe aliwaambia msijaribu kupiga Ammonite, msijaribu kupiga Moabite, msijaribu kupiga uzao wa Edomite, maana hao ni ndugu wenu. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. So walikuwa ni brothers wa Jehoshaphat, na Mungu mwenyewe alikuwa amewakanya akawaambia msijaribu kuwapiga, msijaribu kuwaattack, msijaribu kuwaharass, maana hawa ni ndugu wenu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Israel walikuwa wametendea vizuri wa Moabites, walikuwa wamewatendea vizuri wa Ammonites, walikuwa wamewatendea vizuri wana wa Edomites. I hope mnanifuata wapendwa. Walikuwa wamewatendea vizuri. Lakini siku moja hawa ambao walikuwa wametendewa vizuri, hawa ambao wana wa Israeli, they avoided attacking them. Even if they were fearing them, they avoided taking their land. Siku moja wakaamua kuungana waende wakampige Jehoshaphat. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Jehoshaphat alisikia hii habari, wakati wowote habari ya vita inatokea, kuna kuanga na kuogopa. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Jehoshaphat alisikia hii katika verse 3, aliogopa, chapter 20 verse 3, aliogopa na akaamua kumtafuta Mungu, na akasema watu wote waweze kumtafuta Mungu. Praise the name of the Lord. Hawa ni watu ambao according to the Bible walikuwa wanafaa kuwa brothers. Walikuwa wanafaa kufurahia uzuri wa Jehoshaphat. Lakini wakaamua ya kwamba we are attacking him. Jehoshaphat wakati aliita Israeli waende wakaombe, Jehoshaphat akakuwa ameogopa na akaita watu wote wa Israeli na watu wote wa Juda na watu wote wa Yerusalemu waweze kukutana katika nyumba ya Bwana, waende wakatafute uso wa Mungu. Praise the name of the Lord. Unajua wakati ule vita ilikuwa ni vita real, vita ambayo ni ya spear. Siku hizi watu wanapigana na midomo. Si siku ingine tuliona kuhusu the arrows of the tongue. Watu wanapigana na midomo. Watu wanakutana, wanaamua yule tutammaliza, yule hatapita pale, yule hatafanya hivi, yule hataweza hii, yule hatafanya hivi. Watu wanakutana, wanaamua ya kwamba tunamumaliza. Wanaachilia maneno ambayo ni ya kuua, wanaachilia maneno ambayo ni ya kuharibu. That's how the battle is being fought today. Bwana yetu asifiwe. Sasa Juda pamoja na Jehoshaphat, wakati alisikia hiyo maneno aliogopa sana na akaamua kwenda kumtafuta Mungu. Every time kuna vita imetangazwa, kuna kuanga na uoga, maana haujui kutaenda namna gani. Praise the name of the Lord. Lakini tunaona maombi ya Jehoshaphat kuanzia mstari wa 5, akakusanya. And Jehoshaphat stood. Tuangalie mstari wa 4. And the Judah gathered themselves together to ask help of the Lord. Even out of the cities of Judah they came to seek the Lord. Yaani ya kwamba kukakuwa na kusanyiko, an assembly came together to seek the Lord that he may help them. Na nilikuwa naomba siku ya leo hii kusanyiko, see we I think last month or last month but one tulisoma about an assembly, tukaona ya kwamba kusanyiko ya Mungu, na ninaomba kusanyiko hii iwe ni ya kwamba Bwana ataikubali imekusanyika, ya kwamba katika hii kusanyiko kuna watu watapata msaada wa Mungu. Katika huu kusanyiko kuna mambo ambayo tutamuitia Bwana na kuna watu watapata msaada wa Mungu out of vita ambao watu wako, tutamuitia Bwana katika kusanyiko hili, na kuna watu ambao watapata msaada wa Mungu kwa siku ya leo katika jina la Yesu. So wakati walikusanyika, Jehoshaphat akasimama kuanza kuomba, akaanza kumwitia Mungu. Lakini kuna mambo katika hili ombi nilikuwa naona, na ninaona ya kwamba we can learn from Jehoshaphat how to call God when we are under war, when we are under attack, when we are under attack from an enemy. Praise the name of the Lord. Na nimesema ya kwamba katika mstari wa 6, kitu cha kwanza ambao Jehoshaphat alifanya mstari wa 6, Jehoshaphat alimtambua ya kwamba Mungu ni yeye mtawala wa dunia yote. Yeye ndiye mtawala wa dunia yote. Verse 6, and said, O Lord God of our fathers, art not thou God in heaven? And rulest not thou over all the kingdoms of the heaven? In thy hand there is power mighty, so that none is able to withstand thee. Praise the name of the Lord. Naomba nibadilishe hii lugha kidogo, tumie ESV. Yaani anamuuliza, anasema ya kwamba wewe si ni Mungu wa kila mahali? Si katika mkono wako kuna nguvu zote? Si ni wewe unatawala watu wote? Si ni wewe umeinuliwa juu ya watu wote? Wapendwa, katika vita yote ni vizuri kwanza umtambue Mungu ya kwamba ni yeye ako juu ya nguvu za watu wote, hata juu ya vita yote ambayo imekukaribia. Bwana yetu asifiwe.
Na nataka siku ya leo uanze kuona Mungu akiwa Mungu juu ya mambo yote. Sijui ni hatari gani, sijui ni sounds gani za vita umesikia, sijui umesikia sauti gani za vita, sijui ni mambo gani umeona na umesikia ya kwamba haya mambo yanakaa kama inataka kunimaliza. Nataka siku ya leo uanze kuona Mungu akiwa Mungu mkuu, Mungu akiwa juu ya hizo sauti, Mungu akiwa juu ya hayo maneno, Mungu akiwa juu ya mambo yote ambayo yametolewa ya kutisha. Praise the name of the Lord. Jehoshaphat akasema ya kwamba you are the sovereign God. In your hand there is power and there is no one who can be able to withstand you. Akaendelea kuomba, akasema ya kwamba katika mstari wa 7 akaendelea kumuonesha Mungu ya kwamba si ni wewe ulituweka mahali hapa. Akaanza kumkumbusha Mungu, mstari wa 7. Did you not, our God, drive out the inhabitants of this land before your people Israel and gave it forever to the descendants of Abraham, your friend? And they have lived in it and have built for you in it a sanctuary for your name. Bwana yetu asifiwe. Akaanza kumwambia kwamba haya mambo niko nayo, haya mambo hapa tuko, si ni wewe ulituweka, si ni wewe ulitufanyia haya mambo yote. Wakati mwingine wapendwa, ukijipata katika vita, hebu jikumbushe yale ambayo Mungu amekufanyia. Hebu kumbuka yale ambayo Mungu amekufanyia. Kama sisi Joy Sanctuary siku ya leo, ningetaka tukumbuke ya kwamba si ni Mungu alituweke mahali hapa Oroika. Si ni Mungu alitulete mahali hapa. Si ni Mungu alitupatia uwezo wa kupata haya mashamba. Si ni yeye alitutuma mahali hapa na akatuambia tumujengee hekalu mahali hapa. Si ni yeye alitoa neno tuingie mahali hapa na tukaingia. Bwana yetu asifiwe. Tunamkumbusha Mungu ya kwamba ni yeye ametuweka mahali hapa. Ni yeye amekuleta katika kanisa hili. Ni yeye amekuweka katika position ambayo uko. Kama ni kazini, si ni Mungu amekuweka mahali pale. Si ni Mungu alifanya njia ukaingia mahali pale. Ndiyo kunaweza kuwa na sauti za kusema ya kwamba ulikuja hapa kufanya nini, lakini naomba siku ya leo kwa moyo wako anza kumkumbusha Mungu kusema ya kwamba wewe Mungu ni wewe uliniweka. Si uliomba Mungu akakuelekeza? Si ni Mungu alikupatia mwelekeo, enda. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Jehoshaphat akaanza kumkumbusha Mungu ya kwamba si ni wewe ulituweka, sio sisi tulijilete. Sio sisi tulijitoa Misri tukakuja mahali hapa. Wewe ndiye ulitoa Wakanani. Wewe ndiye ulitoa majitu makubwa na ukatuweka mahali hapa. Praise the name of the Lord. Mstari wa 8 akamkumbusha ya kwamba na wakakujengea hekalu mahali pale, na ukasema ya kwamba neno lako liko mahali pale, ya kwamba tukikuita tukiwa katika hii hekalu, mstari wa 9, tukipia katika shida, wewe utatusaidia, wewe utatuokoa. Si ni wewe tumekujengea hiyo hekalu. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Najua najaribu kukupatia wewe na wewe ufikirie yako, ili tukifika wakati wa kumuita Mungu, tutaita Mungu na atashuka. Bwana yetu asifiwe. Ya kwamba tunajua ya kwamba yeye ni Mungu wa kila kitu. Yeye ndiye ameinuliwa juu ya vyote. Yeye ndiye amekuweka mahali upo. Wewe ndiye ametuweka mahali hapa. Hatukujilete, hatukujiita. Yeye ndiye alituweka mahali hapa. Yeye ndiye ametufanya jinsi tulivyo. Kwa hivyo yeye ndiye ametuweka mahali hapa. Praise the name of the Lord. Akamkumbusha kitu kimoja nilikuwa naona, alikuwa anamkumbusha Mungu kuhusu maagano. Praise the name of the Lord. Unajua Mungu alikuwa ameweka maagano yake na Abraham, akamwambia kwamba wewe na uzao wako Canaan ni yenyu. Alafu tena alikuwa anamkumbusha maagano ambao aliweka wakati hekalu ilikuwa inakuwa dedicated, ya kwamba wakati tutaingia katika hekalu tuliitie jina lako, na maadui wakiwa wamewakimbisha, adui hataweza kuwapata. Praise the name of the Lord. Wapendwa, ni vizuri kuwa na maagano. Usitembee katika hii maisha bila maagano. Bwana anafanya kazi na maagano. God work in covenant. Mungu anafanya kazi na maagano. Wewe sijui ni maagano gani uko nayo. Wewe tafuta kuwa na maagano na Mungu. Lakini maana God is not moved by emotions. He is moved by covenants ambazo ameweka na watu wake. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe. Sasa Jehoshaphat anamkumbusha ya kwamba wewe ndiye ulitupatia mahali hapa. Ni wewe ulitoa watu wenye uwezo mkubwa. Ni wewe uliwaondoa haya maeneo na ukatupatia na ukatuweka hapa tukae. Na tukakujengea hekalu na ukasema ya kwamba tukikuita wakati wa shida wewe utaitika na utatusikia. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Sasa mstari wa 10 aka present shida ambayo ilikuwa mahali pale sasa. Akasema ya kwamba and now the men of Ammon, Moab and Mount Seir, whom you would not let Israel invade when they came from the land of Egypt, whom they avoided and did not destroy. Behold, 11, they reward us by coming to drive us out of your possession, which you have given us to inherit. Bwana yetu asifiwe. Anamwambia kwamba sasa angalia, watu hawa ambao haukukubali tupige, watu hawa ambao ulituambia tusiwaharasi, watu hawa ambao ulituambia tuwaondokee tusiwaharasi. Sasa angalia, wao ndio wanakuja kutulipa na uovu. Wanaungana wakuje watutoe katika your possession, katika an inheritance ambao umetupatia. Praise the name of the Lord. Yaani kumbuka, mnakumbuka hawa Moabites ni akina nani? Yaani wao Mungu alisema wasipigwe, lakini imefika mahali wao wameamua kulipa uzuri na ubaya. Wameungana, wamemobilize one another. Na wakasema ya kwamba tunaenda kumpiga Jehoshaphat. Ilhali Mungu alikuwa amekanya Israelites not to fight them. Bwana yetu asifiwe. I want you to be very careful when you are being mobilized in some fights, in some battles. I want you to be very careful when you are being mobilized to fight some people. I want you to be very careful when you are being sijui nani alianza kumobilization. Sijui kama ni Moabites, sijui kama ni Ammonites. Unajua mobilization ni sasa twende. Kwani yeye ni nani? Si tufanye. Na wakaungana na wakashikana na wakakuwa kitu kimoja. And they said, we are going against Jehoshaphat. Praise the name of the Lord. I don't know who mobilized one another. I don't know who called one another for a cup of tea. I don't know who mobilized one another that they go and fight Jehoshaphat. Sasa Jehoshaphat anasema ya kwamba Bwana, sisi hatukuwapiga, sisi tuliwatenda mema, sisi tuliweza kuwaondokea, lakini sasa behold, they reward us by coming to drive us out of your possession which you have given to us as an inheritance. Sasa this is where I was praising my title, verse 12. Oh, our God, will you not execute judgment on them? Will you not execute judgment on them? That we were fair with them, that we were fair, we did not drive them away. But they have come to drive us out of your possession that you have given us as an inheritance. Lord, will you not execute judgment against them? Na akasema ya kwamba we are powerless against this great army which is coming against us. We do not know what to do, but our eyes are on you. Praise the name of the Lord. Ningetaka sijui uko katika vita gani, na maybe vita ambao unapigwa ama vita ambayo imekuinukia. It is not justice before God. Haufai kupigwa hiyo vita. Naomba siku ya leo, just like Jehoshaphat, Bwana atainuka na atasema hiyo vita sasa sio yako, hiyo vita ni yake. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba uone Mungu akiwa Mungu ambaye ako juu ya kila nguvu zote. Uone Mungu akiwa Mungu ako juu ya nguvu zote. Naona uchungu wa Jehoshaphat, wale wanampinga, wale wamejimobilize against him, ni watu ambao walikuwa wanafaa kuwa madugu, Ni watu ambao walikuwa wanafaa kuwa kitu kimoja, but they have mobilized themselves against Jehoshaphat to go and drive him out of the possession of God, kitu ambacho ni Mungu amempatia, mahali ambapo ni Mungu amekupatia. Nataka kukuambia ya kwamba kazi ambayo Mungu amekupatia, hata kukiwa na mobilization ya namna gani, hautaondolewa pale katika jina la Yesu. Nafasi ambayo Mungu amekupatia, hata kukiwa na mobilization ya aina gani, hautaondolewa pale katika jina la Yesu. Mambo ambayo Mungu amekupatia na imetoka kwa Mungu, hata kuwe na mobilization ambayo imetoka wapi, nataka kusema ya kwamba hautaondolewa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuanzia mstari wa 13 hadi 17, naye Mungu akajibu. Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana akamshukia Jahaziel the son of Zechariah, akamshukia. Mstari wa 15 akasema ya kwamba listen, O Judah and the inhabitants of Jerusalem and the king Jehoshaphat, thus says the Lord to you, do not be afraid, do not be dismayed at this great hood, for the battle is not yours, but God's. Tomorrow go down against them. Behold, they will come up by ascent of Ziz. You will find them at the end of the valley, east of the wilderness of Jeruel. You will not need to fight in this battle. Stand firm, hold your possession, and see the salvation of the Lord on your behalf. O Judah, O Jerusalem, do not be afraid, do not be dismayed. Tomorrow go out against them, and the Lord will be with you. Bwana yetu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Mungu akashuka baada ya kumtafuta Mungu. Mungu akashuka akasema ya kwamba hii vita hautapigana. Hii vita hautapigana. Bwana akasema ya kwamba now I have taken it personal. Bwana yetu asifiwe. Akasema I have taken it personal. I have taken it to be mine. Nimeichukua ikuwe ni vita yangu. Kama umesema ya kwamba hii, this is my possession, na nyinyi mimi ndio niliwaweka mahali pale, na mimi ndio niliwakuwa nimewakanya msiwapige, lakini wao wanawalipa na uovu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaitake it personal. Praise the name of the Lord. Kumbuka huyu Jehoshaphat. Si nimekupatia historia ya Jehoshaphat venye alikuwa ametembea na Mungu. Kuna watu ambao Mungu vita vyao anazitake personal. Na ninaomba iwe wewe uwe mmoja wao, ya kwamba vita vyako Mungu anazitake personal. Anazitake personal, anatokea, anasema ya kwamba no, wewe usipigane hii vita. Sasa hii vita mimi ndio nitaipigana. Naomba siku ya leo, kwa sababu Mungu ndiye ametuweka hapa Joy Sanctuary, sauti zote ambazo zinatupiga tujenge, Bwana aichukue personal. Bwana atawanyishe maadui, aichukue personal, aweze kuguruma, aweze kuachilia neno na mpango wa Bwana uweze kuendelea katika maisha yetu na katika kanisa la Bwana. Unajua hatukujilete mahali hapa. Wewe usicheze, sisi ni kutumwa, tulitumwa mahali hapa. Kwa hivyo tunaomba Bwana ainuke, I take it personal. Maadui watawanyike. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba from verse 20, Jehoshaphat akainuka asubuhi, akaanza kumobilize watu wake, na wakakubaliana ya kwamba hii vita maana ni ya Bwana, kenye watafanya ni kwenda wakimsifu Bwana. Praise the name of the Lord. Wakaenda wakisema ya kwamba verse 21, give thanks to the Lord for his steadfast love endures forever. Give thanks to the Lord for his steadfast love endures forever. Na Biblia inasema ya kwamba verse 22, and when they began to sing and praise the Lord, sing and praise, the Lord sent an ambush against the men of Ammon and Moab and Mount Seir, who had come against Judah, so that they were routed. For the men of Ammon and Moab rose against the inhabitants of Mount Seir, devoting them to destruction. And when they had made an end of the inhabitants of Seir, they all helped to destroy one another. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba maadui wasaidiane kumalizana wenyewe kwa wenyewe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yaani maana ya Mungu kuinuka Maadui, yani wale wawili Moab na Amnon, wakasema ya kwamba wakaanza kupigana na Sia. Na kumbuka walikuwa wamekuja kitu kimoja. Wewe chunga kukua mobilize katika vita. Unaweza jipata imekugeuka dakika moja. Na wewe ulikuwa una mobilize ama ulikuwa umekuwa mobilize. Sasa ikugeuke ukue wewe ndio uko hapo chini. Bwana yetu asifiwe. Sasa wakageukana. Biblia inasema ya kwamba wakasaidiana kumalizana wenyewe kwa wenyewe. Praise the name of the Lord. Na maana hapa ni kwa Mungu na wewe ni wa Mungu. Na hayo mambo Mungu amekupatia ni ya Mungu. Hiyo milango Mungu amekupatia ni ya Mungu. Sasa maadui wote wamemobilize. Wote wamekuwa mobilize pamoja. Waseme ya kwamba huo mlango hautapitia. Sasa kuanzia leo tunatangaza maadui waanze kumalizana wenyewe kwa wenyewe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Maana hii mambo sio yetu. Hii mambo ni ya Mungu wapendwa. Na kama ni ya Mungu na hii vita itakuwa ya Mungu, tunatangaza kuanzia leo. Kuna vita Mungu atachukulia na maadui wataanza kumalizana wenyewe kwa wenyewe. Kama ni Bwana alitupatia, kama ni Bwana alituweka, kama ni Bwana ametuongoza. Sasa maadui wote katika jina la Yesu hawana namna lingine, hawana namna lingine, ni kumalizana wenyewe kwa wenyewe. Sisi tunainua utukufu kwa Bwana. Sisi tutamtukuza Bwana. Sisi tutamsifu Bwana tutapokuona yale Bwana anatutendea katika maisha yetu. Nataka kuambia ya kwamba wapendwa, msifiwe na uoga, msijali, simameni imara, simameni nafasi yenu, maana tutaona utukufu wa Bwana. Tutaona Bwana akitupigania katika jina la Yesu. Bwana yetu asifiwe. Na unajua mishale inaweza tupwa kila mahali, lakini Bwana atafanya sasa hiyo mishale ilikuwa inakuja tuione ikipepea ikirudi mahali maadui wako. Nataka kuambia mpendwa, usikue na uoga. Wewe simama mahali pako. Wewe mtafute Mungu. Bora tu umtafute Mungu. Praise the name of the Lord. Bora tu umtafute Mungu. Bora tu uhakikishe ya kwamba Mungu yuko upande wako. Maana kenye kitakusaidia ni Mungu akuwe upande wako. Praise the name of the Lord. Bora tu uhakikishe ya kwamba Mungu yuko upande wako. Mungu yuko upande wako. Praise the name of the Lord. Wapendwa, siku ya leo, wapendwa wa Joyce, unajua yale ambayo yanafanyika hapa yanafanyika kwenu. Ushindi ukipatikana hapa unapatikana kwenu. Ninaomba usiku mchana wa leo katika jina la Yesu ya kwamba maadui wote walikuwa wamesimama, ambao walikuwa wameinuka, si Bwana ainuke and execute judgment against them katika jina la Yesu. Bwana yetu asifiwe. Sisi tuliwatenda mema, lakini wao wakaamua kuinuka na kuonyesha mishale yetu kwetu. Tunatangaza siku ya leo ya kwamba Bwana ainuke, Bwana ainuke. Huyo Mungu tunamsoma siku ya leo ya kwamba alisema vita sio vyenyu, vita ni vyangu. Hata siku ya leo sisi anaweza sema vita sio vyetu, vita ni vyake katika jina la Yesu. May the Lord take it personal when we are under attack. May the Lord take it personal when you are under attack. May the Lord come in at night. May he disperse the enemy. Wakikuja kwa njia moja, tunatangaza kwa jina la Yesu, watatawanyika kwa njia saba. Wakiwa mobilized kwa njia saba, watatawanyika kwa njia saba. Wakikuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba katika jina la Yesu. Maana hiyo ni neno la Bwana. Na Isaiah 54:7 inasema ya kwamba hakuna mti wa vita ambao utafaulu kinyume chetu. Hakuna ulimi wote ambao utaweza kuinua kinyume chetu utaweza kufaulu. Leo we refute every tongue that rises against us katika jina la Yesu. Milango ambayo Bwana amefungua haitafungwa na maneno ya watu, haitafungwa na uadui, haitafungwa kwa sababu kuna wivu. Tunakemea mpango wote wa adui. Tunatangaza ya kwamba sisi tutapita mbele, sisi Bwana atatutetea na tutaona ukuu wa Bwana. Bwana yetu asifiwe. Si leo Bwana akutetee, si leo Bwana akupiganie, Wewe unyenyekee tu, wewe umsifu tu, usijibu. Wewe Biblia inasema ya kwamba hawakupigana, Israeli hawakupigana. Kenye walifanya ni kuabudu na kumtukuza Bwana. Kenye walifanya ni kusimama nafasi zao na kumsifu Bwana. Ndiyo uoga unaweza kuwa hapa na pale, unashindwa kutaendaje, lakini katikati ya huo uoga wewe jikaze, simama ukijua ya kwamba Bwana ninayemtumikia aliyeniletea haya mambo ataifanya niyashike katika jina la Yesu. Bwana yetu asifiwe. Si ni Bwana amekuletea hayo mambo? Si ni Bwana ametuletea haya mambo? Sasa tutaiachiliaje? Maadui wote wa matasi ambao wanaweza ungana waseme ya kwamba hii haitafanyika, tunatangaza ya kwamba sio sisi, ni Bwana. Bwana yetu asifiwe. Sio sisi tulijituma, ni Bwana. Na sasa atainuka na kuna maadui watatawanyika. Bwana yetu asifiwe. Unajua ukiendelea kusoma huo mstari kuanzia 24, hapo tumeachia 24. Biblia inasema ya kwamba wakati Juda walifika mahali pale, walikuta ni watu tu, ni mili tu. Na sasa zile vitu ambavyo walikuwa wamebeba, sasa walichukua siku 3 kuzichukua. Bwana yetu asifiwe. Zile vitu maadui walikuwa utajiri walikuwa wamebeba, ilikuwa plan ya kumaliza Jehoshaphat, lakini ikageuka ikakuwa utajiri ambao maadui walikuwa wamebeba. Sasa huo utajiri ndio ukakuja ukamsaidia Jehoshaphat. Bwana yetu asifiwe. Tuna claim sio kupiganiwa tu, hata utajiri ambao wamebeba tunauchukua katika jina la Yesu. Utajiri ambao wamebeba tutauchukua, we shall plunder katika jina la Yesu. Kwa sababu walikuwa wameamua kuja na vita, hata kenye ambao wamebeba sisi tutaufukua, tutauplada katika jina la Yesu. Walichukua siku 3 kuchukua utajiri ambao walikuwa wamebeba. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Nataka usimame na miguu yako mchana wa leo. Jambo la kwanza nataka tumwambie, tumuonyeshe Mungu ya kwamba yeye ni Mungu wa nguvu zote. Kama Jehoshaphat venye alifanya. Alisema you are a God above all. In your power, in your hand there is power. Hakuna mtu anaweza kuzuilia. Tumuonyeshe ya kwamba ni Mungu wa uwezo wote. Ni Mungu wa uwezo wote. Tena tumuonyeshe ya kwamba haya mambo ni yeye ametupatia. Yeye ndiye ametuweka hapa. Yeye ndiye ametufanya jinsi tulivyo. Tena tumwambie Bwana, Bwana inuka. Inuka Bwana utupiganie katika hizi vita, na uwezo wa Bwana uweze kushuka. Enda mbele za Bwana. Mwambie yeye ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye nguvu zote. Mwambie yeye anatawala, yeye ni mwenye mamlaka yote. Yeye ndiye amekutuma mahali pale. Yeye ndiye anatawala. Yeye ndiye anatawala. Sauti za maadui hazitakuogofya. Hapa ambapo Bwana amekuweka, sauti za maadui hazitakuogofya. Mwambie yeye ni mwenye nguvu zote. Yeye ni mwenye uwezo wote. Yeye ni mwenye uwezo wote. Yeye anatawala milele, ameinuliwa juu juu kuliko maadui. Yeye anatawala milele katika jina la Yesu. Lord, we acknowledge you. We acknowledge that you are God. We acknowledge that you are Jehovah. We acknowledge that you are above all. We acknowledge your power. We acknowledge, Lord. Wewe Bwana umeinuliwa. Umeinuliwa kuliko wote Bwana. Umeinuliwa kuliko wote Jehova. Tunakutukuza, tunakuinua Bwana. Umeinuliwa juu ya wote. Umeinuliwa juu ya wote Bwana. Wewe ni mwenye nguvu zote. Mkono wako ni mwenye nguvu. Mkono wako ni mwenye nguvu. Who can withstand your hand? Who can withstand your hand? Who can withstand your hand? Who can withstand your hand, O Lord? Lord, you are a powerful God. Ulimtetea Jehoshaphat. Ulimtetea Jehoshaphat Bwana. Tunakutukuza, tunaliinua jina lako. Tunasema wewe Bwana umeinuliwa. Wewe Bwana umeinuliwa. Wewe Bwana umeinuliwa juu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Mwambie Bwana ni yeye amekupatia hizo nafasi. Taja hayo mambo Bwana amekupatia. Haya ambayo yako under attack, haya ambayo yako under threat, haya ambayo yako under threat. Taja ni Bwana amekupatia. Taja wewe umewekwa hapo na Bwana. Taja wewe ni kuwekwa umewekwa hapo na Bwana katika jina la Yesu. Bwana tunakushukuru. Wewe ndiye uliyetuweka katika haya madhabahu. Wewe ndiye ulitulete mahali hapa.
Wewe ndio umetupatia hii nafasi tukutumikie. Wewe ndio umetuita mahali hapa Bwana, sio sisi tulijiita, ni wewe ulitupatia tuweze kukutumikia mahali hapa. Oh Bwana, tunasema ni wewe umetuweka, ni wewe umetuleta, ni wewe umetukusanya, ni wewe umetufanya jinsi tulivyo, ni wewe Bwana umetufanya jinsi tulivyo, ni wewe Bwana umetupatia hii milango, ni wewe umetufungulia hii milango, ni wewe Bwana umetupatia hii nafasi ya kwenda maeneo tofauti tofauti. Ni wewe Bwana umefungua huu mlango, ni wewe Bwana umetufanya jinsi tulivyo, ni wewe umenifungulia milango, ni wewe Bwana umenifanyia haya. Oh Bwana, tunakushukuru, tunasema ni wewe Bwana, ni wewe Jehova, ni wewe mfalme, ni wewe mfalme, ni wewe umenipatia hii nafasi, ni wewe umenipatia hii jamii, ni wewe umenipatia hii jamii. Twasema ni asante, twasema ni asante katika jina la Yesu Kristo. Oh Bwana, ni asante, asante. Mwambie Bwana usiondolewe mahali ambapo amekuweka. Maneno makali ya watu, maneno ambayo makali, maneno imenenwa mikutanoni, maneno imenenwa kwa simu, maneno imenenwa ukisikia, maneno imenenwa ambao haukusikia. Mishale imeachiliwa ya kukuondoa katika nafasi yako. Sema Bwana, hautaondolewa. Sema hautaondolewa. Muitie Bwana siku ya leo. Muitie Bwana sasa. Muitie Bwana sasa. Muitie Bwana sasa. May he execute judgment. May he execute judgment. May he execute judgment against every word, against every plan, against every scheme that has been planned against you. May he execute judgment. May he execute judgment. You shall not be moved. You shall not be moved. May he execute judgment. May he execute judgment. In the name of Jesus, we call upon our God to execute judgment, to execute judgment. Maneno ya kulaani yaliyoachiliwa, may the Lord execute judgment. May the Lord execute judgment. May the Lord execute judgment. In the name of Jesus, may the Lord come. May the Lord come. Kwa jina la Yesu Kristo, maadui ambao wameungana, ambao wameungana mchana, ambao wameungana usiku, ambao wameungana kila wakati, watushambulie, watuondoe katika nafasi ambao Bwana ametupatia, watuondoe katika mpango wa Bwana. Oh, may he execute judgment. May he execute judgment. May he execute judgment. May he execute judgment katika jina la Yesu. May the judgment of the Lord come. May the judgment of the Lord come katika jina la Yesu. May the judgment of the Lord come. May the Lord take over the battle. May the Lord take over the battle. Yeye ndiye alituambia tujenge. Maneno yote imetolewa ya kusema hatujengi. Maneno yote imeachiliwa ya kupuuza mpango wa Bwana. May the Lord arise. May the Lord arise. May the Lord arise. May the Lord arise this afternoon. May the Lord arise this afternoon. May the power of God arise. May the Lord take over. May the Lord take over the battle in the name of Jesus. Oh Bwana, chukua ushukani sasa, ujiletee utukufu, ujiletee utukufu, ujiletee utukufu, ujiletee utukufu, ujiletee utukufu, ujiletee utukufu. May you arise, O God. Lord, we gather here to seek you. We gather here to seek you. We assemble in this place, O Lord, to call upon your name. We assemble to hear, Lord. We assemble here. Hapa ambapo ulitutengenezea tuwe tunaliitia jina lako. We assemble. We assemble to call upon your name. May you arise, O Lord. May you take over the battle. In the name of Jesus. Oh Bwana, chukua ushukani Baba. Chukua ushukani ujiletee utukufu. Maneno makali, mipango imepangwa ya kutuondoa kwa mpango wako, ya kuondoa watu wako katika nafasi ambazo umewapatia. Hiyo mipango haitafaulu, hiyo mipango haitafaulu.
Mipango imepangwa ya kuondoa watu wako katika biashara ambazo umewapatia. Natangaza haitafaulu, natangaza haitafaulu. Mipango imepangwa ya kuondoa watu wako katika Bwana makazi ambazo umewapatia, natangaza hawataondolewa katika jina la Yesu. Twatangaza siku ya leo, the Lord is arising, the Lord is arising, the Lord is arising, the Lord is arising katika jina la Yesu. Mikutano imefanywa ya kutuinukia, ya kutupinga, twasambaratisha maneno yote yameachiliwa, twasambaratisha every resolution, twasambaratisha makubaliano yote ambao wamekubaliana watumalize, tunaisambaratisha. Twapokea ushindi wa Bwana, twapokea wokovu wa Bwana, twapokea wokovu wa Bwana. Hatutaisha, hatutakufa, hatutamalizika. Biashara zetu hazitaisha katika jina la Yesu. Mahali ambapo umetuweka hatutafinyika, hatutafinyiliwa. Twapokea ushindi kwa jina la Yesu. Asante Bwana, wewe ni Mungu mwema, wewe unatawala milele. Pokea uwezo wote, pokea nguvu zote Bwana. We give you all the glory. We give you all the praises, O Lord. Utukufu wote ni wako Bwana, heshima zote ni zako. Asante Mfalme, wewe uko na uwezo wa kutupigania, wewe uko na uwezo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuimbe wimbo moja wa kumpatia Bwana sifa kupitia kuabudu, kama jinsi